Kumekuwa na kasumba hapo katikati, baadhi ya wanaharakati na wanasiasa kutengeneza ubaguzi wa wazi, na ubaguzi huu umebezi katika misingi ya dini, kabila na kanda. Waasisi wa nchi yetu kwa maana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume walikemea mambo ya ubaguzi na walisema kwamba dhambi ya ubaguzi ni kama kula nyama ya mtu, kwamba hutaacha. Sasa nitoe wito na kuwaomba Watanzania wote tusikubali kuingizwa katika mchezo wa kubaguana. Tusibaguane kwa dini zetu, tusibaguane kwa kabila zetu, tusibaguane kwa kanda zetu, lakini sisi sote tuunganishwe na Utanzania wetu, kwa sababu tukiunganishwa na utaifa wetu, maana yake hakutakuwa na ubaguzi. Tunatamani kuona leo tuna nchi ambayo Mkristo anaweza akamuoa Muislamu wakatengeneza familia. Mtu wa kutoka kusini ataenda kaskazini atapata mke, watatengeneza familia. Kabila fulani na kabila fulani wataoana, watatengeneza familia. Sasa tukiruhusu hapa katikati wanasiasa hawa ambao hawana hoja, ambao wanaegemea katika upande wa kuligawa taifa, tukawaruhusu, tutapoteza nchi. Na ili tuweze kuwa na nchi imara, lazima tuunganishwe na utaifa wetu ambao ni Utanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tusiruhusu dini zikatugawa, kabila zikatugawa, wala kanda. Tuunganishwe na Tanzania au Tanzania kama ambavyo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walitamani kuona, na ndiyo misingi ambayo tuko nayo mpaka leo. Kwa hili jambo nilipenda pia nilisisitize. Lakini jambo lingine nalopenda kusema kwamba Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania hawahitaji vurugu. Watanzania wanahitaji kuona elimu, kwa maana shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu vikitoa huduma ili watoto wao waende shule. Lakini sambamba na hilo, wanatamani kuona miundombinu ikipitika, wakulima wasafirishe bidhaa zao ziende sokoni kwa urahisi. Wanatamani kuona huduma za maji zikipatikana kwa uhakika, nishati ya umeme mpaka vijijini, na hiyo kazi kama chama kupitia ilani tumeifanya kikamilifu. Sasa Watanzania wanachohitaji ni maendeleo na kuona maisha yao yanazidi kuwa bora. Tuwaombe na kueleza wanasiasa wasifanye mambo ambayo yataleta shida kwa Watanzania hawa ambao wanatamani kuona maendeleo kuliko maslahi binafsi ya mwanasiasa mmoja mmoja kama ambavyo wenzetu wanafanya.